Naitwa Ligia Tairo, ni msanii mchoraji, nafanya painting na pia nafanya training, najifunza graffiti. Na nipo kwenye event ya In Process ambayo inafanyika Mikocheni Nafasi Art Space, na hii ni event ambayo inafanywa na wanafunzi wa Academy wa Nafasi, ambapo tunaonyesha kazi zetu ambazo tumeweza kuziandaa kwa kipindi kifupi cha kama wiki 3 zilizopita, na tunaelezea jinsi gani tumeweza kutengeneza kazi kutokana na research na process zote nzima ambayo tumepitia kuifanya. Kwa hiyo kwenye hii exhibition tunaonyesha toka idea ilipoanza mpaka ilipofika sasa hivi, na mwisho wa siku outcome ilikuwa nini, ambayo ndio final product inaonekana kwenye event. Na kwa sasa hivi kabla exhibition haijaanza, kuna chap chap ambayo tuna share na watu wageni mbalimbali process ambayo inaitwa mind mapping ambayo tulitumia katika kazi zetu, katika kuandaa kazi zetu.
Ni part ya research ambayo tumefanya. Na event ya Chap Chap ya sasa hivi ambayo tunaelekeza watu inanisaidia hata mimi kujipima ni kiasi gani niliweza kuelewa na kuweza kushare knowledge na watu wengine. Na pia kupitia process nzima ya kuandaa hizi kazi mpaka kuandaa exhibition, nimejifunza vitu vingi, nimeona jinsi gani artist tunatakiwa tuandae kazi. Tusikurupuke tu kufanya kazi kwa muda mfupi, inaweza ikachukua muda mrefu, lakini cha msingi tutoe kazi nzuri ambayo itagusa jamii na itafikisha lengo ambalo tunategemea ile kazi ifikie tunapofikia. Yeah.
Una ushauri gani kwa vijana ambao wanaweza kuwa wanafuatilia katika chaneli yetu ya Data Masoko?
Wanafuatilia?
Wanaofuatilia katika chaneli hii, una ushauri gani kwa vijana ambao ni wasanii?
Kwa wasanii wote, najua changamoto ni nyingi, hasa kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu watu wengi hawana uelewa mkubwa kuhusu sanaa. Lakini ninachoshauri vijana ni kwamba wasikate tamaa. Cha msingi ni usikate tamaa, uendelee kufight, ujifunze kila siku vitu vipya, jinsi gani unaweza ukaiboresha sanaa yako, jinsi gani sanaa yako inaweza ikafikia hadhira ambayo unaistahili, ambayo ni malengo yako unajua ifikiwe. Na as long as ukate tamaa,